Matokeo makubwa. Yeye unakuta wewe mwenye maisha ya chini na hao unaofikiria wana maisha mazuri wote tabu. Sasa badala ya shaba dhahabu, badala ya mahangaiko uwepo utulivu, badala ya kuvunja miji iwe kujenga mji, badala ya utasa iwe ni kunyonyesha, badala ya kufilisika iwe ni kuongezeka na kutajirika, iwe tofauti. That's why nilikwambia siku ya Alliance kutamka kinyume, walitamka hivi sasa inatakiwa lipatikane. Inasema Biblia hakutatoka kufa tena huko, katika Wafalme wa Pili, hakutatoka kufa tena huko wala kuzaa mapooza, kwa sababu kulikuwa na tamko la kwamba atakayeujenga mji huu kutakuwa na moja mbili tatu. Ni muda umefika Mungu aachilie nguvu zake kwako. Wiki inayokuja tutakuwa na ibada nyingine ya ajabu sana hapa Jumapili. Nayo itakuwa na ukombozi wa aina yake.
Kuna watu waliuzwa, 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 kuna watu waliuzwa kwa sababu ya sifa zao nzuri. Kuna watu waliuzwa kwa sababu ya nyota. Kuna watu waliuzwa kwa sababu ni matajiri wa baadaye. Kuna watu waliuzwa. Sasa saa imefika, dakika 5, dakika 5, hiyo biashara leo inakuwa apewe uganga aliyekuuza ili yeye afanikiwe. Yes, leo inatendeka. Dakika 5, dakika 5, ngome.